Umeona siasa za Kenyatta. Kuna watu wameona hiyo generation ikitoka tukija mpaka wakati wa Kibaki, na kuna wakati tumeanza kuona sasa wakati wa Uhuru na Ruto. Hizo ni generation tatu tofauti. Nataka kurudi kwa mtu ambaye anasema opposition haiwezi kuungana. Kwani hukuweko wakati wa Pentagon? Au kuona Pentagon? Kwa nini uwe na jibu ya kwamba watu hawawezi kushikana na uliyekuweko tu juzi Pentagon ikishikana? That is one point. Tumekuwa na dynamic wakati wa Moi, wakati wa dictator. Mtu akisema vile amesema, hiyo siasa imeisha. Na saa hii kuko na sauti, tunapiga kelele vile tunaweza. Una uwezo wa kusimama ukasema Ruto ni mwizi na hakuna mahali atakupeleka. Wakati wa Moi ungesema ni mwizi ukalala ndani, ukalala nje. So kuna wakati umeenda ukibadilika wakati huu. Kwa hivyo unatakana kuelewa hivyo. Wakati unasimama na siasa, simama ukielewa ni nini kinafanyika na ni wakati gani. Ukiingia wakati wa generation, najui maandamano ya 1992 vile ilikuwa, akina Matiba wakiwekwa ndani, akina Raila wakifinywa. Saa hii ni kuhijack, watu wanahijackiwa, wanatiwa ndani, wanauawa. Kwa hivyo kuna tofauti kidogo. Kwa hivyo nikiingia kwa upande wa opposition, ni possibility kubwa ni kwamba watashikana, kwa sababu wana kitu kimoja tu, wameumia wote, wote wameumia. Na vile mnasema Gachagua anakaa akisema kwamba kuna formula wanatumia, kama haitambeba hata simama. Martha Karua alisema hivyo hivyo. Ni nini kinafanya uonekane kwamba uone kwamba hawawezi kuungana? Wacha niingie upande wa Juba. Mzee wetu kidogo huyu amezungumza, nikasikia ni kama anajichanganya kidogo. Juba iko upande wake ni nchi kitofauti, imejigawanya kivyake na Somali. Moga capital wake ni Mogadishu. Ni sehemu mbili zimejigawanya. Al-Shabaab hawako Juba, wako sehemu za Mogadishu, Somaliland. So wale wako upande wa juu, wale wengine wako katikati. Ikiwa wao watakuwa wamepigwa, wametoroka, ni kumaanisha walienda sehemu ambazo sizo, wakaingia upande wa Kenya. Na je, wakiingia upande wa Kenya wanastahili kupigania Kenya? Na kwa nini waje na bunduki huku? Wale ambao wanavuka mbonda hapa Uganda wanajua Muganda pale hata ni polisi hawezi kushuka na bunduki akavuka Kenya akanja nayo na anakuja shughuli zake na uniform. Hawezi.
Kidogo kidogo, mheshimiwa.
Sasa kwa nini aingie na bunduki Kenya?
Peana basi ya information hapo sekunde.
Yeah. Ningependa kuinform wanabunge. Hii kitu mnasikia Jubaland nini na nini ni a creation of Kenya. Ilicreatiwa wakati wa Operation Linda Nchi. Kama kuna watu walio na kumbukumbu, mnaweza kumbuka huyu aliye kiongozi wa Jubaland, Sheikh Ahmed Madobe, alikuwa kiongozi wa militia waliokuwa wakiitwa Ras Kamboni Brigade. Sawa sawa. Kwa hivyo ni creation ya Kenya kuanzia wakati wa Kibaki, Uhuru wakainherit, Ruto anaicement. Wako pale kama guests wa Ruto. Ruto ndio anajua atawaondoa vipi.
So si ya ilianza na
Haijaanza na Ruto, ilianza na Kibaki wakati wa Operation Linda Nchi, wakiwa militia, wakiwa wakijiita Ras Kamboni Brigade.
sema jamaa yako.
Huyo Ahmed Madobe ndio alikuwa komanda wa Ras Kamboni Brigade ambayo saa hizi amejiconvert kama rais wa Jubaland.
Asante JMC secretary wangu. So umesikia masomo hapo hiyo hiyo umesikia? Hapo nimewaambia watu wasome.
Nafikiri Gen Z kuna point anataka kupeana pale.
Hebu mheshimiwa malizia.
Nataka ni hiyo nchi ya Somali kidogo tu, nchi ya Somali kidogo iligawanyika mara mbili. Kuna Somaliland na Jubaland. Kwa hivyo wakati tunazungumza mambo ya Jubaland, Jubaland ni ile iko Horn of Africa kule kando. Somaliland ni imeanza capital yake city ni Kismayu. Kwa hivyo wakati unasema ni Jubaland ni kumaanisha wamefika kiwango mpaka cha kuvuka Somaliland wakaingia Kenya. That is my point. So wakiingia Kenya, either wamecreatiwa majicreatiwa, hawastahili kuvuka na bunduki mpaka wa Kenya. Why? Kwa nini wavuke mpaka wachukue shule?
Ndio hiyo ndiko nakuja hapo.
Hiyo ndio swali ambayo natakana tujiulize. Ikiwa wamezidiwa kula, anastahili kuacha bunduki ama wasalende bunduki wapeane, ili waingie kama raia, wasaidiwe kama raia.
Yeah.
Kama ni bunduki watapewa tena, wakirudi waendelee kupigana, lakini si waingie na bunduki zao.
Sekunde malizia.
Je, Msomalia anaweza nini? Mtanzania anaweza kuingia na bunduki Kenya?
Hawezi.
Hata kama ni mwanajeshi, hata kama ni polisi wa kawaida. It is impossible, my friend.
Sawa mzee.
Asante.
Speaker, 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 sekunde 5.
Nani? Ngoja ngoja.
Niko na clarification. Tumeulizwa wanahabari ni kwa nini wanahabari wa comment mambo ya troops. Mtu mwenye tauga mkono ni yule driver. Driver anasema hiyo operation inaendelea pale haijaanza wakati wa Ruto, ni kitu imeanza kitambo. Kuna video iko hapa. Hii video imefanywa na hawa wanajeshi na wamefanya na NTV, KTN na KBC. Taonyesha. Hii video mwenye ana translate hiyo video ni mwanajeshi wa Kenya. Na inasema Jubaland troops admit working with Kenya. Wana admit working with Kenya. Translator ni mwanajeshi wa Kenya na wao wanaongea Kisomali. So nitauga ule mkono venye nasema hii operation venye imeanza haijaanza leo na haijaanza wakati wa Ruto. So there is something big than this.
Asante. Ngoja wasome watu
We, tutachangia sisi kweli hapo.
Sasa wajua Mheshimiwa Duale, kwa heshima sisi nafikiri tumeongea.
Wewe songea huyu.
Mimi naomba hii mada kama ni tuianze kesho. Yeah?
Ni clarification tu, Speaker.
Wewe time, time, time.
Hebu
Huyu anatetea upande wake.
Mheshimiwa taku
Mr. Speaker, nafikiri wakati nilikuwa hapa nilisema Jubaland ikiwa kwetu pia ni sawa, kwa sababu Jubaland Kenya ilitaka kitambo sana ichukue.
Mimi niko na nifinye ile Mungu anachangia
Ndio maana nilisema Jubaland Kenya yenyewe inahitaji hiyo Jubaland. Tunataka tuchukue ikuwe eneo yetu.
kidogo kidogo. Clarification,
Ndio maana serikali inailinda ile Jubaland.
clarification, clarification zablo.
asante. Na Kariuki, ngoja.
Clarification.
Wajua unaona ile kitu nataka nifanye? Kwa heshima Kariuki. Nikikupa clarification ujue umechangia, sawa?
Ah, basi jana bwana. Ah, wacha hivyo. Mimi nataka nifinye, ukiniambia nimechangia
Haya, unafinya. Wacha nikutafutie dakika zako kama 5 ufinye. Hebu. Wewe ni mheshimiwa, hebu njoo.
mimi mpaka nifinye. Eh. Ukiniambia nimechangia sitaki hiyo.
Naona mmebarikiwa imani ya Bwana.
Profesa, dakika zako mbili.
Ai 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 ai, yako maji huyo. Yako kwa spirit. Sio spirit moja, spirits.
Habari zenu wanabunge. Nimesikiza wenzangu kwa makini, lakini naona masala ambayo yanazungumzwa hayaniingii akilini,
Atajua mimi hainiingii kabisa mimi.
kwa sababu kwanza tutaanza na maswala ya Juba. Kuna mzee hapa amezungumza, ametoka kwamba kama kweli wao wamezidiwa, wamekuja na bunduki wanachukua mpaka mashule, wangesarenda nini bunduki.
Ndio hiyo.
Lakini kawaida ya Kenya, wajua Kenya imegawanya Sudani. Kenya imehusika pakubwa kwa kila nchi kuingia kugawanya. Ndugu yangu akituambia kwamba wao wako pale Mandera, ile Jubaland atakao, kwa nini sichukue Lamu? Na Lamu ilikuwa Somalia. Sasa wao ukituambia kwa nini mzungu hakugawanya ile hivyo Kenya Juba? Ije kwa wewe leo utuambie ni Juba. Who are you? Kwa hiyo Kenya ni nchi ambayo ni tokana tumechukiwa nchi nyingi za Kiafrika kwamba Kenya ndio inayogawanya nchi. Southern Sudan Kenya ndio iligawanya nchi nyingi mpaka Kongo Kenya inaingilia. Ni masala ya kiusalama ndugu yangu, tukizungumza tuweza kukamatwa ama na ikawa ni kweli, lakini hivyo ninavyozungumza ni ndugu zenu, kumaanisha pia wewe pia ni intelligence wao. Wewe si intelligence wao na wafanya kazi Kenya kivipi?
Hapo sasa.
Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo mtu ajiuliza ukizungumza hapa mpaka ujue wazungumza na kina nani ndugu yangu. Sio tuzungumze kiwazimu wazimu tu. Pili,
Nafikiri nataka nipeane hivyo, namalizia malizia. Swali alafu profesa hapo.
Profesa hebu tutajie shule moja yenye imevamiwa na hao
Iko.
Asante. Taja shule moja ambayo imevamiwa na hao wakora. Haya, tulia.
Mr. Speaker, asante kunipatia hino nafasi. Ningependa nikapate inform member of parliament, na kabla sijapata kumuinform, ningependa nikapate kutoa onyo kwa former speaker. Kuna mada zingine ambazo zinahitaji kutafakari deeply badala ya kutapatapa, kwa sababu swala kama hilo la Jubaland, mimi mwenyewe nimekuwa nikiendelea kuifanyia research day and night, but kufikia ili upate mahali ambapo unaweza kupata information ambayo iko accurate ni ngumu mno. Nao jamaa anasimama hapa mahali anajaribu kutuelezea ya kwamba Kenya iligawanya Southern Sudan. Sudan wakati ikigawanyika, niko na historia kabisa ya Southern Sudan wakati wakiachana na Sudan. Nao ukisema kwamba waligawanya Somalia, unaongea juu ya nini? Kuna vitu vingine, Mr. Speaker, haingii kwa akili kabisa. So information ni moja, aache kupotosha hilo bunge kuhusu Southern Sudan na Somalia. Hizi ni vitu ambavyo kufanyika wakati wa Ruto.
Mr. Speaker, kuna concrete, Mr. Speaker, kuna concrete evidence mlitaka kutoka kwa mwandishi wa habari, amewapatia, amewasomea. Number one. Mr. Speaker, number two, mimi Omido nimewahi kuishi Somalia, ni nchi mbovu. Ni nchi mbovu, ile si nchi. Pale unaishi kwa Mungu wako tu. Wale wakuu wa serikali wanakaa kwa hoteli, wengine wanakaa katika AMISOM. Pale mahali hapa hakuna usalama. Ya mwisho, Mr. Speaker, nilisoma hapa, tusome katiba.
Unaenda kufanya nini wewe? Unaenda kufanya nini?
Tusome katiba Article 5 na Article 6 inaruhusu yale yanaendelea pale. Na umeambiwa vizuri, ilianza wakati wa Kibaki. Unataka tulie, tulie.
Asante. Profesa.
Mimi nafikiri wale wanajeshi wa Juba wako katika shule ya Mandera kiufupi. Pili, nafikiri ndugu yangu kama haelewi Sudan, nchi nyingi mpaka Kongo tumeona Kongo, Kenya inahusika pakubwa sana. Pili, tukija masala ya kina Matiang'i kusema ataidhinishwa na rais aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, ni sawa kikatiba, si ni chama? Hakuna chama ambacho kina kiongozi. Nafikiri kila chama kina kiongozi, na kama vile alivyosema Mheshimiwa Gachagua, wao watachagua mtu mmoja, ni yeye, ni Kalonzo, ni nani, ndio atakuwa flag bearer wao. Matatizo yako wapi? Ukisema Uhuru ana pesa ndo amuindozi Matiang'i, Uhuru sio na pesa na Ruto akaingia. Mbona Ruto hamkulalamika? Na Ruto waliompitisha jamii ya Mount Kenya. Pili, ndugu yangu mwingine akamesema oh, sasa sijui ni nani hapa amewahi kuzungumza akasema oh, na ni bwana Spika, nikitafakari kauli yako kwamba mimi nakujibu kihivi. Wengi wameoa mabibi, wakati ukiwa nao nampeleka hoteli kuwa kula chips kuku. Ukishamuoa kwa nini alafu uje mwachane mkishazaa watoto wawili? Umeona nini umwache? Spika, umezungumza hapa hivyo. Kwa hivyo siasa ni kama ndoa tu, waweza kuwa bibi ukaishi mpaka mkazikana, eta mwisho wa safari isifike safari mkaachana tu, ndio Ruto na nani na Gachagua. Kwa hivyo na waliompitisha Ruto, ndio maana alikuwa Ruto akizungumza, huyu mzee asubuhi na mapema yuenda nyuma, alikuwa amejua zile kura milioni 4 na anazo mfukoni, na ndiyo Gachagua anajua zile kura ndizo zitakazomwinua Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo hakuna budi, na mimi nawaambia tena msemo wangu mara ya mwisho nikimalizia Bwana Spika, kwamba Wakenya, nikimuuliza ndugu yangu Omido, Omido, umefunga mbwa kwenye mti pale, iwabweka kweli kweli, alafu na mbwa kati ya Omido, utamfuata uje umregeshe mfunge ama utamwacha aende?
Na ni mfano huo. Sasa mimi nakwambia serikali ya Ruto bado kwa kifungo kwa Ruto. Kwa hiyo watu wataka kukata 227 waachane na Ruto. Wale Omido wataka turekeshe pale pale, watu wa habari ya Migingo sijui wapi. Migingo nyinyi mtalia na Raila kwa sababu Raila yataka kula. Raila yataka kula, lazima pale Migingo mkivua samaki wanakwenda wapi? Pili, mimi nawaambia Wakenya wapenda amani, Wakenya wapenda amani, kama kweli watu wamechoka na serikali hii ya William Ruto ambayo mnaita broad base ya urongo, manake hakuna kikatiba, hakuna. Kwa hiyo mkipigia Ruto 227 mmejifunga tena kwa kifungo cha miaka 5 mulie. Shukrani.
Asante Profesa. Hii mpaka information tu alafu Kariuki amalizie George. Webu. Haina neno, wacha apeane information hapa.
Nataka kuinform bunge kwamba nataka kuinform hata profesa kwamba na bunge kwamba hata Kalonzo mwenyewe akiwa mkutano wa mwisho alisema huyu Matiang'i ni sharp. Yeye mwenyewe alimuunga mkono. Nyinyi mnaunga Kalonzo na Kalonzo ajiuzi, anauza Matiang'i.
Habari zenu wabunge. Kwa haraka haraka nitaanza na mada ya Jubaland. Hapa mnaongea story nyingi na maneno ya Jubaland forces kuwa pale Mandera, serikali mpaka sasa imekataa kuadmit. Ministry of Interior haijakubali. Kumaanisha nini? That is an illegality. Wale wanajeshi wako pale Mandera, wako pale kinyume cha sheria. Bunduki na serikali peke yake, hakuna mtu mwingine anaruhusiwa kutembea na bunduki bwana. Nyinyi mnaongea hapa, yaani mnajiexpose vile hata hamjui serikali ina operate. Unaona mtu anatetea Jubaland forces kwa Mandera, nyinyi mnajua kweli sheria nyinyi? Yaani bunduki itoke nje iingie Kenya iruhusiwe itambe tambe. Je, hiyo AK47 ina mwanajeshi wa Jubaland ipenye penye ifike Nairobi uwe, mtasema nini? Mtasema nini hapo? Shule watoto hawaendi kule Mandera. Governor, kiongozi wa ile county wa Mandera amekwambia Jubaland forces wako huku, hatuna amani. Wewe uko Mombasa hapa miguu juu wasema ni sawa. Use your brains. That is an illegality, na ndio unaona Ministry of Interior haija admit kwamba kuna serikali ya Kenya imekataa. You cannot have any other person who is not the government to have guns. It is not allowed. Hiyo story tumeachia hapo.
Mheshimiwa Spika, anaambiwa ni helmu, na nimeona serikali ya Kenya ikipeana wanajeshi wakienda Somali na bunduki. Hiyo ama ilikuwa ni mbao.
Anasema wanajeshi wa Kenya walienda Somalia. Elewa, mimi siongei kuhusu wanajeshi wa Kenya, nakwambia wanajeshi wa nchi nyingine wako kwa Kenyan sovereign grounds. Pale ni Republic of Kenya, sio Somalia. Wewe unaniambia wanajeshi wa Kenya walienda Somalia. Wewe umechanganyikiwa, tafuta juice ukunywe baridi, akili itulie, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo uelewi. Jubaland forces are in Mandera illegally, na serikali haiwezi admit kwa sababu wanajua it's an illegality. Ni sawa sawa, watu hawana amani, watoto waende skuli. Mnasema saa hii Jubaland forces watembee hapa, watoto wakose kwenda Changamwe Secondary hapa, mtasema hivi mnaongea? Tuambieni ule ukweli, hakuna mtu aliwaleta hapa.
Spika amesema sheria. Nimesema hapa katiba isomwe, haikusomwa Article 5, Article 6 chapter 1. Number 2, tafuta hiyo katiba msome hapa kabla hajaondoka hapa. Number 2, 2007 Kibaki aleta wanajeshi wa Uganda kupiga Wajaluo huko Kisumu. Huyu na jamaa yake Kibaki waleta wanajeshi kupiga Wajaluo wapi? Akaleta mamluki. Kwa hivyo usituambie sisi tumeingia Kenya leo. Tuliingia kitambo 1965.
Unajua Bwana Omido anakubaliana na ile kitu ambayo mimi najaribu kusema. Unaona ni kitu anakumbuka ilifanyika 2007. It was an illegality. Ndio maana anaikumbuka. Ingekuwa ni sheria imekubalika angeongea. Sasa niruhusu mimi niendelee. Tafadhali niruhusu niendelee. Hii discussion ya Jubaland ni nyinyi peke yenu watu wa kwanza nimesikia mkisema ni sawa wakiwa Mandera.
Hiyo hata mnashangaa watoto waendi skuli huko. Sawa sawa. That's an illegality. Hizo bunduki au Jubaland forces zikapenya zifike Nairobi ziue, mtasema nini? Wacha nisonge kwa yes.
Habari zenu waheshimiwa. Wajua wakati wowote yafaa spika angalia mambo yote. Itakuwa si jambo la busara mtu aje achangie hapa tumsikize, alafu baadaye anaweka kamukunji kando. Hakuna sheria inatumika na si haki, na wamezoea. Omido akiingia mnampa nafasi ya kwanza, Mr. John, wote wawili hapa eh? Si kurogwa, si haki inatumika.
Wacha mimi nichangie mada yangu ya pili, hiyo mada ya pili ya kuhusu United Opposition. Unajua kuna vitu zingine hapa nadhani tuliongea na tukamaliza. Kalonzo Musyoka katika ile group is the senior most politician. Tuanze hapo one. Number two, kulingana na hali inaitwanga kizungu wanakwambia read the room. Kenya haiko tayari kwa rais mwingine hivi sasa wa kutoka kwa mlima. La hasha, 2027 hatuna haja, hawana haja, itabidi wasapoti mtu mmoja na tunajua hiyo sawa. Na hizi ndio zile vitu Kasongo anategea aone kama wale jamaa watachagua mtu mwingine isipokuwa Kalonzo. Na jamii yetu ya watu wa Nyanza, jamani, tafadhalini tuambiane ukweli, Kalonzo amesupport mtoto wa Nyanza mara tatu. Hakuna mahali Kalonzo Musyoka amekosana na watu wa jamii ya Nyanza. Kwa hivyo hiyo kura ya Nyanza sio guarantee kwamba hati yote itaenda kwa Kasongo. There is no guarantee, tuambiane leo kweli. Kuna wale watu wako soba wameona Kasongo tamu yake ya kwanza vile amefanya. Wewe Mkenya jiulize, kama amefanya hivi tamu ya kwanza, ukimpa huyu Kasongo tamu ya pili kutakuwaje? Hiyo ni swali ambayo watu wengi hawataka kusema ule ukweli. Kila kitu kitauzwa. Hiyo airport si unaona iliponea? Akipata 2027 my friend JKIA anauza. Na hizo vitu zote Wabaluya huko kampuni za miwa zote zishaenda. Kimya. Hawaongei kitu. Ndio akina Omido hapa wamebaki kufanya plumbing, miwa hawalimi miwa, wanajua viwanda vya miwa vimekufa. So kwa sababu Kalonzo is the senior most politician katika ile United Opposition, na kwa sababu Kenya haiko tayari kwa rais mwingine wa kutoka mlima, kumaanisha Riggy G hapo hayuko, na maanake yuko impeached pia hawezi simama. Fred Okengo Matiang'i, roho ya Fred Okengo Matiang'i kulingana na vile tunaona Kasongo itakuwa ni kama Kasongo 2.0. Mimi sitaki kuwadanganya. Matiang'i akae mbali sana na hiyo kiti ya urais kwa sasa bana. Watu wamezika watoto juzi wengi sana. Hataki mtu watu wakienda maandamano inapigwa risasi hivyo. Tafadhalini tuambiane ule ukweli. Kwa sasa the only suitable candidate katika ile group amebaki ambaye ako na experience, ambaye anaweza leta utulivu kwa hii nchi, kwa sababu Kenya tunajua tumegawanyika kwa misingi ya kikabila, lakini watu wa mlima wakiunga mkono Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka anaenda kuwa rais saa 2 asubuhi na sita malali, asubuhi saa 2 Kalonzo atatangazwa rais. Na hiyo ni kitu ambayo watu wengi hawataki kukubali kwa sababu wameona kweli kuna uwezekano. Sasa watu wanaleta ile hekaya kwamba oh, Riggy G anasimama, oh, si Matiang'i anasimama. Hizi zote ni side shows. These are what we call side shows. But ukweli wa mambo ni kwamba the next president, God willing, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.